Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu zangu, nianze kuungana na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na afya, na leo tumekutana hapa kwa ajili ya kazi ambayo tumeikusudia kuifanya. Aidha, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini pamoja na uongozi wa kampuni ya Mwanza Precious Metal Refinery Limited kwa kunikaribisha kwenye uzinduzi huu wa kiwanda hiki au mtambo wa kusafisha dhahabu hapa Mwanza. Nashukuru na asanteni sana. Kwa namna ya pekee nawashukuru na kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Mwanza kwa mapokezi yenu mazuri. Nawashukuru pia wananchi ambao wamejitokeza wengi katika hafla hii, wote mlioko hapa, lakini na wengine nilikutana nao barabarani wakinikaribisha Mwanza. Nashukuru sana, hasa ukizingatia kwamba leo ni Jumapili, ni siku ya mapumziko na shughuli za ibada, lakini bado mmeweza kujitokeza kwa wingi kunikaribisha Mwanza. Asanteni sana. Na hii inadhihirisha kwamba mnatambua umuhimu wa mtambo huu ambao leo tunauzindua, kwamba utaleta ustawi wa mkoa wenu wa Mwanza na nchi yetu kwa ujumla. Ndugu zangu, hivi punde nimezindua mtambo wa kusafisha dhahabu na nimeona mambo mazuri yaliyoko mle. Na mtambo huu pamoja na ujenzi wa kiwanda na ofisi mbili, kama mlivyosikia, vimegharimu dola za Kimarekani milioni 5.2 au bilioni 12.2 kwa fedha yetu ya Tanzania. Aidha, tumeambiwa mtambo huu ni mkubwa na wa kisasa, ambapo uwezo wake ni kusafisha kilo 480 za dhahabu, lakini zinaweza kuongezeka hadi kufikia kilo 960 kwa siku, kwa kiwango cha juu kabisa cha kimataifa. Yaani dhahabu ya hapa itasafishwa kwa asilimia 999.9, yaani hiyo karibu 100%. Nimeingia ndani, nimeoneshwa kiwanda kinavyofanya kazi. Kwa maneno mengine unaweza kusema ni miujiza. Nimeoneshwa vigololi gololi vya dhahabu ambavyo vimetiwa kwenye kikopo kinachofanya muundo wa baa ya dhahabu. Umeingizwa kwenye mitambo, ni dakika 3 kama zilitimia, tayari imeshayayushwa, imeshatengenezwa baa. Kwa hiyo ni mtambo ambao wa kisasa na purity yake, usafi wake kwenye dhahabu ni wa hali ya juu. Wasiwasi wangu upo kwenye upatikanaji wa malighafi. Kama kwa siku ni kilo 480, ingawa ndani ya mtambo huu kuna mashine ndogo ndogo pia zinazosafisha kilo 80 kwa siku, nadhani ni kuendana na upatikanaji wa malighafi, lakini na wasiwasi mkubwa kwenye upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo kama serikali pamoja na wizara tuna kazi ya kufanya ya kisera, kisheria, lakini pia kuwezesha wachimbaji wachimbe zaidi, malighafi ipatikane kwa wingi zaidi. Manufaa ya mtambo huu pia tumeyasikia, yapo mengi, lakini nigusie machache. La kwanza ni kuongeza mapato ya serikali kupitia mrabaha au tozo za ukaguzi na ushuru wa huduma. Lakini pili, utoaji ajira za moja kwa moja ambazo zinakisiwa ajira 120 zitakuwa za moja kwa moja na ajira 400 ambazo sio za moja kwa moja. Tatu, mtambo huu utawezesha utunzaji wa tofali za dhahabu kwa wazalishaji wa ndani na nje. Na nne, utawezesha Madini mengine ambata byproducts kuainishwa na kuthaminiwa hapa nchini, na nimeliona hilo. Nimekwenda kuona dhahabu imesafishwa, lakini ndani ya dhahabu kumetolewa fedha, fedha ambayo na yenyewe imesafishwa upande wake na inatengenezwa michi ya fedha kwa upande wake. Lakini nimeambiwa pia kuna madini mengine yanatoka humo na kazi ya kuyabainisha na kuyatengeza huko ndani inaendelea. Lakini pia mtambo huu utawezesha, nayo ni namba 5, Benki Kuu ya Tanzania BOT yetu kuanza kununua dhahabu kwa mujibu wa sheria na hivyo kuwezesha nchi yetu kuwa na amana ya dhahabu. Yaani Tanzania sasa tutaanza kuwa na gold reserve kwenye BOT yetu. Sambamba na hilo, mradi utasaidia kuchochea shughuli za uchimbaji madini kwenye ukanda wa Ziwa ambako takriban 90% ya dhahabu inazalishwa kwa sasa. Lakini kwenye ukanda huu nimeambiwa kutakuwa na viwanda vitatu. Wasiwasi wangu tena pale pale kwenye upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya viwanda vyote vitatu hivi vipate malighafi inayohitajika. Zaidi, mradi huu utachochea shughuli za kiuchumi kwenye jiji la Mwanza. Kama tulivyosikia, mbali na kujenga mtambo huu, wawekezaji wametenga mtaji wa takriban dola za Marekani milioni 154 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 346.5 kwa ajili ya kununua dhahabu yote itakayochimbwa. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa. Hawa wana fedha hiyo, Wageita watakuwa na yao, na ule mtambo mwingine wana kazi yao. Kwa wachimbaji wa kanda ya Ziwa, naomba tujifunge mkanda kweli kweli katika uchimbaji. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wawekezaji kwa kujenga mtambo huu. Kama tulivyosikia, mradi huu una wabia watatu ambaye ni STAMICO kwa niaba ya serikali, lakini pia kampuni ya Falme ya Kiarabu ya Rosella General Trading au LLC, lakini pia kampuni ya Acme au Consultant Engineering PTE Limited kutoka Singapore. Lakini tumeelezwa pia kwamba kwa mujibu wa mkataba, hisa za STAMICO zitakwenda kuongezeka jinsi muda unavyokwenda. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na hisa nyingi huko mbele baadaye. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kuwa tangu serikali imefanya mabadiliko ya sheria mwaka 2017 kama ilivyoelezwa hapa, licha ya changamoto chache zilizojitokeza ambazo na zenyewe tunazifanyia kazi kurekebisha, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye sekta ya madini, na miongoni mwa mafanikio hayo ni kuongezeka kwa mapato ya madini kama alivyosema waziri, nadhani nisirudie. Lakini mafanikio mengine ni kuanzishwa kwa masoko 39 na vituo 50 vya kuuzia madini, kutolewa kwa leseni 4 za usafishaji au refinery kwa madini ya dhahabu Dodoma, Mwanza na Geita, na leseni 4 nyingine za ujenzi wa mtambo wa uyeyushaji au smelters, pamoja na leseni moja ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu pale Nyanzaga uliopo Sengerema kwenye mkoa huu wa Mwanza. Mwanza oye! Mwanza ni dhahabu tu. Mkilia umaskini ni uzembe wenu. Lakini Mungu alishusha utajiri wa kutosha Mwanza. Lakini na viongozi wenu Mungu aliyewatia akili ya kuleta mitambo na mambo mengine ya kusafisha utajiri mliopewa na Mungu ili Mwanza ineemeke. Na ninaposema hivyo, nitumie jukwaa hili kumshukuru kwa dhati, ingawa hatuko naye, Rais wa awamu ya 5. Sa mageuzi haya tuliyafanya chini ya uongozi wake. Ndugu zangu, kutokana na mafanikio hayo, mchango wa sekta ya madini umeongezeka kutoka asilimia 4.4 mpaka kufikia 6.7 mwaka jana.
Hii inatupa matumaini kuwa azma yetu ya kuifanya sekta ya madini kuchangia 10% ya pato la taifa ifikapo 2025 inakwenda kutimia. Hivyo basi, napenda kutumia pia fursa hii kuupongeza uongozi wa Wizara ya Madini pamoja na wadau wote wa madini nchini, wakiwemo wachimbaji wetu wadogo kwa mafanikio haya. Bila wachimbaji tusingezungumza haya leo. Wito wangu, tutumie fursa hii wachimbaji pamoja na wizara na serikali kuendelea kuimarisha usimamizi wa sekta hii ya madini, ikiwemo kudhibiti wizi, utoroshaji na biashara ya magendo ya rasilimali zetu za madini. Na mojawapo ya maeneo mnayotakiwa kuimarisha ambayo ningependa muisimamie kwa karibu zaidi ni kwenye mgodi wetu, mbali migodi yetu ya dhahabu, lakini waziri, kwenye mgodi wetu wa Tanzanite. Kama tunavyojua kwamba Tanzanite Mungu aliipendelea Tanzania peke yake dunia nzima. Ni madini yanayopatikana Tanzania tu. Lakini tunavyokwenda sasa, Tanzanite ni kama madini yanayochimbwa dunia nzima. Ukienda kwa majirani zetu kuna Tanzanite nyingi tu. Ukienda bara la Asia kuna Tanzanite nyingi tu. Kote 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 imesambaa duniani. Sasa hivi wakati umefika, na kama nilivyosema katika mikutano kadhaa kwamba rasilimali hizi alizotupa Mungu zinakwenda na kumalizika. Tanzanite yetu itakwenda na kumalizika. Inavyotumiwa na kuuzwa sasa haiendi vizuri. Kuna haja ya kukaa kuirebrand Tanzanite yetu, kuipa jina litakalotoa umuhimu au litakaloipa nini umuhimu au sijui cheo au utukufu Tanzanite yetu, upekee. Asante, Tanzanite yetu.